Attorney General, former minister, former Speaker of the National Assembly, aje aongee, halafu akimaliza, kwa sababu mafuta yangu yameisha, atuitie His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Karibu sana JB, Mungu akubariki sana. Asante, asante. Karibu.
Asante sana. Asante sana Senator Joe Nyutu. Kanisa na waumini, viongozi wote ambao mlifika. God is good. Kwa sababu ya muda, hata mimi nitakuwa mfupi wa maneno. Niseme hivi, nimesikia viongozi wale wengi wamezungumza hapa, wamemkashifu ule katibu mkuu wa chama cha UDA, kile chama cha Wilbaro, kijana Mohamed alituambia iko jina wanamuita kule Mombasa, lakini nafikiri siwezi kumbuka. Let me say this. My good brother Riggy G and I sat with William Ruto for over 20 months, and we understand him. Right now, kile kitu kinakera mwananchi wote Kenya hii ni hali ya juu ya gharama ya maisha. Na jana mlimuona, ni jana majuzi, akizungumza kule Mombasa na wale wahusika wa transport sector, watu wa matatu, mmoja kama yule anaitwa sijui Karakacha, alisema ati anasimamia watu, na mnajua huyo jamaa ako na kesi, a criminal case ya wizi ya pesa kutoka kwa ile kampuni inaitwa Invesco. Sasa huyo mnafikiria anaweza kwenda kutetea watu? Na ulimuona ndiye alichomoka pale akasema tumekubali hiyo mgomo imeisha, kwa sababu lazima aliambiwa hii kesi yako tutaenda polepole. Saa hizi serikali ile tuko nayo iko na shida kubwa ya kutosema ukweli, na kwa sababu hii mambo ya gharama ya maisha inakera kila mwananchi wa nchi hii, lazima William Ruto atafute kitu cha kudeflect attention. So tunaletewa mambo ya Hassan Joho, tunaletewa Hassan Omar, tuachane na mambo ya gharama ya maisha, kwa sababu ule mama ambaye analima hapa chini, hapa Kambiti, atataka kusafirisha maembe yake ama mazao yote yake afikie kule Nairobi ama afike hapa Kenol tu. Bei ya mafuta imepanda, yeye chakula chake lazima pia aongeze bei. Wewe ambao utanunua, wewe mwenyewe ndio utabeba huo mzigo. And therefore the government must deflect your attention. Ndio ile sarakasi inachezwa sasa, ndio muondoe mambo ya ile uchungu mnasikia, kwa sababu pesa mliambiwa mtawekwa kwa mfuko, lakini ni kutolewa inatolewa. Hiyo maneno muachane nayo. Tuanze mambo Hassan Omar amesema nini? That's a criminal. And I agree with Mheshimiwa Mule. It's a criminal. Manzo, we should just take up the matter. Yale ambayo amefanya ina hujumu nchi hii. But you know it is deliberate. This is William Ruto's tactic. Na unajua nimeona Wakenya wengi saa zingine wakimsikiza Riggy G akizungumza wanasema Riggy G yako na hasira. Hakuna hasira, ni kumwambia ukweli. Si tumekuwa na huyu Ruto huyu alikuwa na shida kwangu. Akija anapiga magoti jioni, usiku anakuja mwenyewe. Saa zingine anajiendesha kwa gari mwenyewe, anakuja kunipembeleza, JB tafadhali, tafadhali.
Niunge mkono. Sijui Uhuru ameninyanyasa, nikamwambia amekunyanyasa kwa nini? Ni mimi alikuwa anatuma, enda umuulize Uhuru ni nini nimemfanyia. Nikamuuliza, lakini wewe mwenyewe wewe ndiye naibu yake, ni nini umefanya? So this is a guy we understand. Kwa sababu sasa tumemfinya sana na yeye mwenyewe ndiye anatufinya, kwa sababu hii kitu ya mambo ya bei ya mafuta ni yake. Wakenya labda hawaelewi maneno. Wakisikia Riggy G akisema hii bei ya hii mafuta ni ya William Ruto. I was the Attorney General. And I said it yesterday, Senator Nyutu. When Chirchir, David Ndii. na Hassan, and Hassan, ule advisor, sio huyu amekuwa KRA sasa. The other one who used to work at the National Bank. He's still an advisor wa William Ruto. Unajua ni kijana anatoka Eldoret. Hao watatu ndio walitumwa na William Ruto waende kule Dubai kwenda kunegotiate hii kitu. Walipokuja kwangu nimewauliza, kwa sababu najua Saudi Aramco wanasema wanataka kudeal na kampuni ya serikali. Wale ni kampuni ya serikali kule nje. Huku Gulf Energy ni kampuni ya serikali. Oryx, Galana. Na walipofukuza Galana wakaweka B Energy. Mnajua hii ya kina Raila. One Petroleum ya Mohamed Jafar. Asharami ile kutoka kijana yule son-in-law wa William Ruto kutoka Nigeria. Sasa mna expect William Ruto aende ati atawasaidia wa Kenya? You are on your own. This guy does not want to discuss that issue kwa sababu anajua hiyo inawakera sana. So lazima atuletee sarakasi. Hassan Omar sema hivi nini, wakienda pale unaona, simuliona juzi Kindiki kanarukaruka hapo nako kama abebe Oryx, you know? Kananyimwa hata microphone, kanasimama hivi kama unashindwa haka, ni kama kaswara kamepotea huko msituni. Eh? Lakini hii yote sarakasi inafanywa hivyo ndio msahau mambo ya gharama ya maisha. Eh? Si mlimuona Ruto alipotoka pale Mombasa, hiyo sarakasi ya Kindiki na kina Joho na Kingi, anaruka alipoenda Lamu akateremka pale Tana River. Ameita governor ya Tana River ule Dado, anaenda anamwambia hata wewe sema utakuwa naibu ya rais. Kwa sababu that is how Ruto survives, that's how he operates. Dado anasimama pale anasema mimi tukishikana na Mvurya, akaruka Joho naye akasimama pale kama Kindiki tu. Kwa sababu hii ndio ile, this is William Ruto's modus operandi. Anafurahia hiyo. Ule Dado anasema mimi nataka kuwa naibu wa rais na tutashikana na Mvurya. Ameruka Joho hapa Mombasa. Mohamed Ali. Si uliona hiyo sarakasi? Kwa sababu William Ruto anataka sasa wao wataanza nao vita yao. Wataanza vita pale, watasahau mambo ya gharama ya maisha. Na tunasema kanisa, and I agree with Senator Nyutu, lazima tuwe watu wa tuape kwamba hatutasimama maovu yakitendeka. Eh? Si ndio wimbo unasema ile ya Juliani, sitosimama maovu yakifanywa. What is being done today in Kenya about the cost of living and where we are being distracted from through these sarakasi zote ni maovu of untold proportions. Na nitoe tahadhari, nyinyi mko mnatuhubiria, tafadhali mwambie watu wetu haya mambo ambayo tumeambiwa na tumeona imeandikwa. Chama cha UDA kimesema muende kila mtu kwa kila kituo cha kupiga kura uandike watu 25, alafu unapeana namba yako ya simu, namba yako ya kitambulisho, Ujue wakati unapeana namba yako ya kitambulisho, utapokuwa usikie shamba linakuja kupigwa mnada, ni kwa sababu wewe ulipeana, na hawa wakora wako pale kwa Ministry of Lands wanaenda wanabadilisha. So you'll find yourself in trouble. So let us caution our people. Tafadhali be careful. Your personal data ni yako. Wacha kupeana namba yako ya kitambulisho kiholela, because you run the risk of disinheriting your siblings ama watoto wako. Let's be careful. We have an extortionist and extractive government, and we must stand firm to defend the rights of the people of this republic. Kwa sababu mambo ni mengi ambayo tunaweza sema, nikubalishe nimwalike ndugu yangu kiongozi wa chama cha Wiper, the 10th Vice President, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye pia
Yanifanya niwe jasiri,
atawaletea pia salamu kutoka kwa ndugu yake Riggy G, kwa sababu najua walizungumza.
ya dhiki yanifanya niwe jasiri.
Karibu.